Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Hosana. Hosana. Amina. Nami natawala na kumiliki. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha, watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Watu wa Mungu, Mungu tuliye naye anajitambulisha katika neno, lakini katika utambulisho wake anajitambulisha kwa majina mengi sana. Lakini ningependa tu niwaambie kwamba yeye si jengo, sio dhehebu, wala sio dini, wala sio Upentekoste. Yeye ni Roho, lakini yeye ni pendo, ni unyenyekevu na uvumilivu. Kwa hiyo linalokupasa leo kulifanya, hebu chukua hatua ya kubadilika tabia. Mimi watu wa Mungu, ujumbe tulio nao leo unasema madhabahu za ukoo huwa zinavuta nguvu za giza. Madhabahu za ukoo huwa zinavuta nguvu za giza. Maana yake, watu wa Mungu, ukiwa kwenye maisha yako umeungamanishwa na hizi madhabahu za koo kama nilivyosema, upande wa baba yako, upande wa mama yako, upande wa mmeo, upande wa mkeo. Hizi madhabahu kama zinapata nafasi zikanena kitu ndani mwako, nguvu za giza lazima zitatengeneza matatizo ndani ya maisha yako. Maana yake changamoto unaopitia chanzo ni madhabahu. Kwa hiyo hizi madhabahu za koo, watu wa Mungu, tunazotoka tunatakiwa tuzikwepe. Ni mnyororo, ni chanzo kinachompa nafasi shetani aachilie magonjwa kwetu, shetani aachilie umaskini. Kanisa watu wanashughulika, watu wanahangaika, lakini hamna kitu. Watu wanafanya biashara, watu wanajituma, lakini hamna nini. Nguvu za giza zimepata nafasi ya kuja kuharibu kazi za mikono yako. Ni kwa sababu ya nini? Madhabahu za ukoo wenu. Na hizi madhabahu za ukoo wenu, mtu wa Mungu, zinanena umasikini. Madhabahu za ukoo huwa zinavuta nguvu za giza. Manake ile roho ya umaskini iliyotolewa sadaka kwenye ukoo unaotoka, kila ukitaka ndoa yako iwe na amani, hizi madhabahu zinasema hapana, sisi kwetu huruhusiwi kupata amani kwenye ndoa. Ndio maana unakutana na mtu kwenye ndoa hana amani, anaanza kujiuliza, huyu ni mme wa usichana wangu, huyu ni mke wa ujana wangu, shida nini? Hapana, mtu wa Mungu, ni agano lipo kulo likotoka. Ili agano limeweka nafasi ya nguvu ya mafarakano kutoka kuzimu ili iweze kukaa kwako. Kwa hiyo watu wa Mungu, mtu yoyote aliyeunganishwa na madhabahu za ukoo anakuwa ana sumaku ya kuvuta nguvu za giza.
Ambaye maisha yake amejiungamanisha na madhabahu za ukoo unakotoka, popote unapokuwa una sumaku. Kwa nini unasema una sumaku? Kwani sawa sana kwamba wachawi wanapita labda kwenye hilo anga, kwenye nyumba unaoishi wewe, wanaona hapa ndio penyewe pana chakula chetu, wanaachilia magonjwa, wanaachilia roho ya umaskini, wanaachilia mahangaiko, wanaachilia mafarakano. Kwa hiyo mtu yeyote aliyeunganishwa na madhabahu za ukoo anakuwa ana sumaku ya kuvuta nguvu za giza, na maisha yake huyo mtu yanakuwa ni ya kushambuliwa na wachawi. Mmoja ambaye kuniambia, mtume, unajua tulipendana na mume wangu mimi acha kabisa. Nilikuwa namrudisha, anavyoondoka namrudishia na kajiwe. Wa wewe, wahongerage. Leo. Mnafikiri atania? Ambia mtume, alafu nilikuwa namrudishia na kajiwe anapoondoka bwana. Wewe. Kama kani mleta rede ile. Wewe. Leo pamechafuka. Ni madhabahu zinanena kati. Zinanena. Kwa hiyo mtu yote aliyeunganishwa na madhabahu za ukoo anakuwa ana sumaku ya kuvuta nguvu za nini? Za giza. Yaani maana yake unakuwa na sumaku ya matatizo. Ndio maana matatizo hayaishi kwako. Ni kwa sababu madhabahu za ukoo wako umeungamanishwa nazo, zinanena hicho ambacho unakipitia kwa huu wakati. Zikimbie. Lakini katika kuziacha na kuzikimbia hizi madhabahu lazima ukubali mabadiliko. Tusipokubaliana na mabadiliko ya kuzikataa moja kwa moja hizi madhabahu zako tunazotoka upande wa baba, upande wa mama, upande wa mme, upande wa mke, matatizo haya hayataisha. Hayataisha. Si mnakumbuka wale wanandoa siku moja hapa tunawekea mkono kilichochafuka kwenye kijiji cha huyo mwanaume. Kijiji. Yaani mtoto wa kike ameingia kwenye ile ndoa kwa huyo kijana. Yule kijana kwao kwenye hicho kijiji anachotoka, ardhi yao inanena vijana wa mara pale kwenye ndoa ni shughuli. Madhabahu na zinatolewa na sadaka. Sasa we haupo Homina, upo Pentecost huko, niambie. Kwa hiyo matatizo mnayoona kwenye makanisa huko, changamoto mnazoona zinaendelea huko, ni kwa sababu madhabahu zako zao ziko ndani yao, imekuwa ni sumaku. Nimewaambia hata ungehamia Dar es Salaam atakuputua tu. Kwa hiyo utakuwa unashambuliwa na wachawi tu. Bana wananikaba mimi. Ngoja tuhame hii nyumba. Tuhamie nyumba nyingine, wanatukaba we. Ngoja tujenge. Hata kama mmejenga ni kukabwa tu. Kwa nini sumaku? Wewe ni chakula, kuna alama, kuna alamu ya ukoo wenu, kuna kitu ambacho umeungamanishwa nacho. Kwa hata ukihama utazidi kushambuliwa. Kwa jitathmini hapo ulipo. Lakini ukifika Homina mbele ya Mungu wa Mtume GK Mwansasu, kwa sababu huyu mtume amepakwa mafuta na ametumwa kwa ajili ya kazi ya kuzipiga hizi madhabahu, kaa umsikilize. Shida, dhiki na changamoto ambazo unazipitia, chanzo ambacho ni madhabahu, hakika lazima zitakuachilia. Haleluya. Haleluya. Pia hizi madhabahu zinasababisha matatizo yasiyokoma. We kama una matatizo yasiyokoma, leo linaisha hili linakuja hili, jua ni kwenu. Kulala na njaa ni haki. Unaona madhabahu zingine zipo za kijinga.
Achika achika mwanamke, zinanena hivyo, na ni aibu, ni aibu. Mwanaume anaoa huyu, anaoa huyu, ni madhabahu kwao kuna hilo. Wewe ukitaka kumuuliza mmeo, muulize babake alikuwa na wake wangapi. Bora cheka mwanangu. Wewe uulize mme wako anakusumbua, kwao ndo kulivyo. Kwao ndo kulivyo. Kwao ndo kulivyo. Kwao ndo kulivyo. Kwa yule mme wako, mfano tu yule mwanaume, kwa unakutwa zile roho kila wanapopita wanawake, anapokaa mahala anatamani kila mara ana nyumba 3, 4, 7 hapa mjini. Moja anapita pita. Na itokee na tuhela tumeongezeka ndo la. Usimlaumu huyo mume wako, sio yeye, ni madhabahu. Kama umebahatika umepata neema ya kuokoka, shughulika. Ndo maana ya kukombolewa. Tumefungwa sisi, ni mateka. Haya tunayoyatenda, haya maisha mnayoyaishi kwenye ndoa sio maisha ya kwetu, sio maisha ya kwenu. Kuna roho ambayo iko kati, chanzo chake ni madhabahu ya ukoo. Kwa hizi madhabahu, watu wa Mungu, zinasababisha matatizo yasiyokoma. Leo linajitokeza hili, ukitatua hili linatokea lingine. Hadi ulaza hapa hivi duniani mimi tu. Ukiwa umeungamanishwa na hizi madhabahu, yaani maana yake unasomeka una ile sumaku ya nguvu za giza, unajikuta unaandamwa na magonjwa yasiyopona, magonjwa yasiyopona. Wewe leo hii umesikia kuna Homina mtume anaponya, umekuja hapa, chanzo lazima nikufundishe kwanza. Mimi watu wa Mungu, lazima ujue chanzo cha hilo tatizo lililojia hapa ni madhabahu zako. Nini ufanye hata kabla hujaponywa? Achana na hayo. Tunaposema watu wa Mungu, shida na changamoto tunazopitia ni dhambi, ni kwamba chanzo babu zetu, nyanya zetu, kizazi kilikotoka ni cha giza, kilifanya unajisi. Hapa tuko hapa familia, tunazaliwa tu wa baba. Tumesema wewe unazaliwa tu baba amealika waganga, tumepigwa chale kama nini, alafu anatuambia ni ulinzi. Ulinzi wa nani? Wachawi. Kwa sababu hatuna ufahamu watu wa Mungu. Kumbe ule wakati zile chale tunachanjwa na wazazi wetu kama madhabahu za ukoo, manake tunapelekwa kuzimu, manake sisi kwetu magonjwa inakuwa ni halali. Ndio maana tunakutana hapa, magonjwa yasiyofanya yasiyokuisha. Jamani, kuna siri ya maisha. Kama wewe wa leo unazaa mtoto unamtolea sadaka hapa, je, huko wamekutolea sadaka ngapi? Wewe jiulize, walikuwa wananenea nini? Unaandamwa na magonjwa yasiyopona. Unakuwa ni mtu wa kupata hasara kwa chochote utakachokifanya. Jamani, kama umeungamanishwa na madhabahu, hey, hata ungegusa wapi? Maana wewe mtega, ni mtega lolo unaniangalia. Mkeo leo yuko wapi? Mpe maiki, mtega ana kitu cha kusema. Wewe unapata hasara tu kwenye maisha yako wewe.
Mke wangu leo hajaja.
Wewe kama wewe maisha yako achana na mkeo. Yaani kwenye kupata hasara kwenye maisha, katika utafutaji wako yani.
Ah, ni hasara.
Kawa. Haya maisha acha. Siku moja huyu mtega nilifanya naye biashara. Nikanunua mzigo wake bwana. Sio namlipa ile pesa, aliniangalia. Nikamwambia mwanangu nini? Akamwambia baba sija kuzipata hizi.
Lakini ana miaka mingi mjini na anafanya kazi hiyo hiyo. Nikamwambia kwa nini mwanangu? Akaniambia baba, kila mzigo mimi nikikusanya hapa wananidhulumu. Watu utasikia ngoja tuende nao tutakulipa. Hakuna. Lakini siku alipata keshi kwa mara ya kwanza akaona ajabu. Na hii kwa mara ya kwanza amepata keshi ni baada ya kuja ameokoka. Haya ni maisha tunayaishi tulio wengi. Kila utakapogusa hasara. Ukiona ndiyo maisha unayopitia, jua kwamba una sumaku inaonena hizo hasara kutokana na madhabahu ya ukoo unaotoka. Watu wa Mungu, mtu yoyote aliyeungamanishwa na madhabahu za ukoo anakuwa na sumaku ya kuvuta nguvu ya giza. Manake laana na mabaya yoyote chanzo chake ni nguvu ya nini? Ya giza. Nani aliyekuungamanisha? Ni madhabahu ya ukoo unaotoka. Je, upande wa baba, upande wa mama, wa mme wako au wa mkeo? Kijana umeoa juzi tu, huyo mke alipoingia ndani ni magonjwa tu. Yaani ukipata pesa huyo mke ni hospitali tu. Jamani, juzi tulikuwa na ushuhuda hapa. Yule mwanamama anayeshuhudia hapa kutoka ile Mbula amekwambia alipoingia tu kwenye nini? Kwenye ndoa. Miaka 16 ya ndoa yake mpaka juzi ndo anapumua. Unaweza ukakuta katika kuolewa kwake mahali zile watu hawakuridhika. Unaweza ukakuta madhabahu yao inanena kutolewa, lakini alibahatika kufanyaje? Ameolewa, lakini ndani ya ndoa ni magonjwa. Sasa niambie wewe kijana, naamini wote mlioko hapo mlimhurumia sana yule kijana, ni wachache sana wanaume. Miaka 16 umetoka tu kuoa mchepenge. Si mmeona yule mama alivyo na nidhamu, anavyomuita mume wake, anamuita nani? Mbona wanangu mnaangalia pembeni? Si mnaona alivyomuita jina la mume wake? Hadi tukaulizana ndo nani? Ah, ndo huyu huyu mrembo wangu. Nani anachosema? Mnanielewa? Maana yake walienda kukutana hawa watu. Mmoja na madhabahu inaonena hivyo. Niambie yule kijana amesema hivi, mashamba yote wameuza. Waliochuma na yule mama wameuza, yameisha. Lengo akamuuguze huyu mama. Madhabahu. Kwa hiyo unapotaka kuolewa, angalia unapoenda kuolewa. Unapotaka kuoa, angalia huyo mwanamke kwao kuna nini. Kwa chochote mtu wa Mungu unachokifanya unakuta hamna kitu. Kwa unakutana na mtu ambaye aliungamanishwa na hizi madhabahu za koo ambazo zinakaribisha giza, manake huyo mtu ni mikosi na baraka. Mikosi na baraka. Mikosi na baraka. Mtoto wa kike alikuwa mzuri, ameolewa, ka ukienda kumuona, ka kwisha. Na ile kwisha inaanzaje? Magonjwa. Wewe ukitaka kuona nyumba uliolewa wewe mtoto wa kike, hasa haya magonjwa. Bora hata umaskini utakuruka kwa magonjwa. Kila kukicha wewe ni hospitali tu. Ikonda, Rufaa, sijui Bugando, sijui Peramiho. Anarudi mama. Umejenga, umejenga, umelipwa tu. Ikonda, Peramiho. Zikiisha mama ametulia. Umefanya kakazi, umepata tu pesa. Mbona cheka mwanangu? Ni madhabahu. Haya ndio kufundisha, mimi ni mtume, nimetumwa. Unasikia? Nimetumwa. Nimetumwa niwaeleze ndio maisha wanaoishi wanadamu. Mko hapa. Bora hata leo hii mmekaa humu. Neema imeonekana. Hivi vitu viwili kwenye ndoa hivi vya kuwa makini sana. Ulikuwa msichana ni mrembo, huna matatizo, huna changamoto, umesomeshwa na wazazi wako vizuri.
Baba mmoja ambaye kunisimulia zamani hata kabla sijaokoka. Unajua wazee wetu zamani ndio walikuwa wanatuongoza nyumba ya kuoa. Walikuwa na maana hata kama ni mamila. Sio kila nyumba unaingia. Sio kila sehemu unaenda kuoa tu. Wana maagano, watoto wanakufa. Yule baba akaniambia, alimwambia kijana wake, wewe usioe ile nyumba ni wachawi. Ah, mimi nimependa. Sasa yule baba alikuwa naye mambo kama muhuni muhuni, hadi akanisimulia mimi, si alikuwa muhuni muhuni. Sasa wameoana, maisha yanaendelea. Kile kifika saa 7 mke anamwambia twende. Wapi we, tunafanyaga kazi maalum usiku wa giza. Si unajua kazi ya usiku wa manane. Kila mara. Kila mara. Na unafundishwa. Akaja kulalamika kwa baba, akaambia mwana nilikwambia. Si ndio ulisema umependa kile? Kakifanye mpaka wa mwisho. Kwa hiyo mko humu mabinti, angalia. Sio kila nyumba. Sio kila nyumba. Hayupo mtume Mwansasu itakuwaje? Narudia sasa. Yule ambaye ndio tulikuwa tunamwekea mkono hapo, wanandoa wale wawili. Wale wanandoa sasa ingekuwa ni madhabahu nyingine. Kingetokea nini? Sawa, Mwansasu yupo. Ndio haya anayoyafundisha. Ni neema. Ni neema. Hayupo. Maana yake maisha yako yamefanyaje? Yameharibika. Roho ya mauti iko ulikoingia. Nini chanzo? Ni madhabahu. Kwa hiyo kama hiyo hali ipo kule unakotoka, pambana sana kwa kupitia hii madhabahu. Watu wa Mungu, madhabahu za ukoo huwa zinavuta nguvu ya giza. Kwa tuwe tayari na mabadiliko. Sawa watu wa Mungu? Tujitahidi sana kusimama kwenye hii madhabahu. Fuateni maelekezo ninayoyatoa. Nawaambia ukweli. Kwa watu wa Mungu tumeamua kubadilika. Na kama tumeamua kubadilika, tuamue. Uokovu ni mabadiliko. Mnasikia? Uokovu, vunja hizi madhabahu za ukoo. Ndio pona yako siku yangu.
Amen.
Hayo unayopitia yalitolewa sadaka. Yalitolewa sadaka. Kabila gani mwana? Mnyakyusa. Hamna madudu kweli. Hujui? Kaa chini. Tena jana Mungu amekutafuta sana.
Nilikuwa kazini.
Yaani usiku mzima wa kuamkia jana Mungu anakutafuta wewe hajawahi kutokea. Sio kuna nini? Madhabahu. Hawa amezunguka makanisa huyu. Vipi? Ukuwa wewe ulikuwa unasukumwa. Kila kanisa nenda anachungulia labda leo hapa patakuwa safi. Safi wapi? Tulia sehemu. Tulia. Mimi siyasemi ovyo makanisa wenzangu. Haya makanisa hamna kitu. Kwa vita tulionayo, makabila na koo tunazotoka. Haya makanisa hamna kitu. Asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu. Utapona homa lakini kuja kugusa uchumi wewe, sisemi wewe, mimi nachungulia tu. Emake huko najua waliokoka wanachojivunia, sema mbona siugui? Sasa siugui nawe ni mtu kati ya watu wewe. Yeah. Kula yako yenyewe unahesabu. Makanisa ya kwetu tunayoona wanacholingia utasikia mbona siugui ugui. Lakini kila kigusa biashara hakuna. Afuge kuku hamna. Alime kwenye kulima sasa ndio shughuli. Mwaka unaisha utasikia ngoja nijaribu tena msimu mwingine. Hakuna kuvuna.
Kwa watu wa Mungu, neno linge huwa linakuja baada. Kwa kabla hujatenda, tafakari kwanza. Leo tuna shida sana ya watoto wetu hawataki shule. Sio wao, madhabahu. Madhabahu. Mtoto shule hakuna. Mtoto anakusumbua kuhusu shule haja kutokea. Bikotile Ndungwa. Sio Nyakyusa kule hali mtoto familia yote ya watu ambao ni wavivu kwenda shule kule Bikotile fiki Indungwa. Umande mwanangu. Si unajua umande asubuhi ile, eh? Kijijini hata kiatu huna. Kiatu huna. Kana kwenye kokoto mle. Umeamka uende shule. Bibi ndio yuna babu wako. Watu wa Mungu, tushughulikie madhabahu. Umefika kwenye hii madhabahu ya Mungu wa kweli ambayo mtume wake ametumwa kwa ajili ya kuziharibu hizi madhabahu za ukoo unaotoka. Upande wa baba, upande wa mama, upande wa mme, upande wa mke. Tulia. Sikiliza maelekezo. Utavuka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chanzo cha matatizo tulionayo tunayoyapitia ni madhabahu zako tunazotoka. Kaa chini, kaa ndani ya Kristo, amua kubadilika. Ukiamua kubadilika kwa imani, huyu Mungu atatenda yaliyo makubwa kwako, kwa sababu anakuhitaji. Leo umeokoka, umefika mahali hapa, ni neema. Kwa hiyo neema umeipata, lazima iwe na matokeo. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha ya watu wa Mungu. Na maisha ni upendo. Mwambie jirani yako shika neno. Mwambie tena.
Shika neno.